Ha, hakuna kama Kibonge Toast, Jabir Saleh, maktaba ya utajiri mazee, ladha 3600 kipindi, burudani na elimu kama jambo la msingi. Ha, RDJ Black kwa mashine, Kibonge Toast akihost wengine wazime. Dakika 10 za thamani ndani. Swali sindano uliza jamaa kwenye foni, habari mbalimbali za kiburudani kila siku za wiki 9 mpaka 10 yani. 93.7 EFM ndo shughuli kwa sasa kwa wote kila sehemu. Chaf.
Na kwa studio niko na mkali Mwana FA. Huyu bwana, hawa ndo masharifu pekee ambao wamebakia, mamufti. Na kukuonyesha kwamba wewe ni sharifu, basi wewe ndo umekuwa mtu wa kwanza kutufungulia interview kwenye Ladha 3600. Kwa historia inaandikwa na wewe.
No. Ah, kabisa kabisa.
Tunahesabu how many years in the game sasa hivi?
Ilipofika tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka huu ilikuwa miaka 14 toka ngoma yangu ya kwanza isikike mara ya kwanza redioni.
Miaka 14. Mmoja kati ya wasanii wachache sana ambao wameweka hiyo rekodi ya tarehe 2 mwezi wa pili.
Mwezi wa pili,
Which means kwamba wimbo wa kwanza uliingia mtaani tarehe 2 mwezi wa pili.
tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2002.
Hili ni swali ambalo nimeshawahi kuzungumza na watu wengi sana. Leo hii tukimuuliza labda Timbaland, wimbo wako wa kwanza uliproduce ulikuwa tarehe ngapi, atatuambia, lakini kibongo bongo mtu anakuambia ah, niligombana mpaka na bwana Hamibi. Alisema hakumbuki, ngambia ah, unanitia aibu bwana.
Record. Sasa unajua wakati mwingine kwa mfano mimi wimbo wangu wa kwanza kwenda redioni sio wimbo wangu wa kwanza kurekodi. Kwa hiyo kwa sababu unafanya unarekodi nyimbo nyingi alafu inaenda at randomly huu ndo unatoka, ku keep records ya zote inakuwa kidogo ngumu.
Ngumu. Yeah.
Kwa hiyo naweza kuwatetea, naweza kuwaelewa. Nafikiri mimi nilikuwa too excited na nilikuwa na mashule yangu, nikaona kila kitu nataka kuweka record.
Yeah. Unataka kuweka record.
Yeah.
Bado umemsikia bwana Dudu Baya. Dudu Baya leo amezua kizaza, anasema kwamba naona kuna message nyingi sana. Anasema mtu kama Chidi ni bora afe tu kwa sababu anaweka masharti, anaweka nini. Umeona bwana, anasema bora afe tu kwa sababu yeah, usitake blaki.
Yeah.
Unaona mtihani sana.
No, unajua kinachonichekesha na nafikiri DJ wako anacheka hicho hicho ni kwamba sio kwamba maneno aliyosema Dudu Baya ni mazuri, lakini unahitaji akili za aina ya peke yako kabisa kuweza kuyasema.
Una ni
Ndani ya ubinadamu unajua haikai hiyo hivyo. Siamini kwamba Chidi mahali alipofika aliamua kwamba mimi nataka kufika hapa.
Kufika hapa ya.
Pengine atakuwa amefanya makosa, lakini makosa ameumbiwa binadamu na tunateleza kila siku. Pengine yeye amefanya kosa lake limempeleka hapo, si wengine tuna bahati kwa sababu makosa yetu pengine hayatufikishi mahali ambapo yeye ameenda.
Haja yeah.
Kuna vitu kibao ambavyo tunavifanya hatukuwa tunastahili kuvifanya, na ni machaguo pia ya maisha yetu, lakini hatukufika tu alipofika yeye kwa bahati yake mbaya.
Kimaisha.
Kwa hiyo sifikiri kama ni maneno sahihi ya kusema Dudu Baya mkubwa kwa Chidi, alitakiwa awe kama brother na awe na huruma ya kibinadamu pia kuweza kutosema maneno kama haya. Hata kama ni kitu ambacho anakifikiria kichwani kwake, sifikiri kama ni sahihi kusema. Hicho ni aina fulani ya kichaa hicho.
Neno stress limezungumzwa sana na baadhi ya watu, hasa wasanii wanasema stress zinasababisha watu wanapindukia huko. Stress za kimuziki, stress za kutokufanikiwa kimaisha kwa wasanii. Stress ina nafasi gani kwa watu kutumbukia? Niki amekataa, amesema kwamba haamini kama hivyo, isipokuwa watu huwa wana kama ni sababu vile.
Siamini kama ni stress moja kwa moja ama nini. Nafikiri kuna watu wengine wana stresses nyingi kwenye mziki, zimeletwa na mziki na kazi zao za kila siku pengine, kuliko Rashidi, kuliko watu wote ambao wamewahi kuingia huko. Again ni maamuzi mabaya tu, machaguo mabaya ya kimaisha ambayo yanatokea kila siku. Siamini kwenye haya mambo swala ya kusingizia stresses, ubovu wa maisha na vitu kama hivyo. Kuna machaguo mengi mengine ambayo angeweza kuyafanya yakawa tiba badala ya kuamua kujiingiza huko walikojiingiza. Niambie kama wewe unafikiria sawa sawa, ukiwa na stresses, maisha yako yakiwa mabaya, unakula unga ukusaidie vipi kuondoa hizo stresses?
Utakusaidia. Yeah, swali la kujiuliza kweli.
Kwa hiyo ni ujinga tu kusema kwamba watu sijui maisha yao mabaya, sanaa imekataa, maisha yao kulinganisha na umaarufu wa viko. Sio hiyo sababu dhaifu sana.
Inatokea kwamba kwa mfano wewe umezungumza hivyo na mwingine akazungumza hivyo na walau mkawa mnaonekana mlifanikiwa. Kwa mfano labda tutaje baadhi ya wasanii ambao wamefanikiwa.
Katika kile ambacho amekisimamia, bado mziki wao wanaendelea kupambana, unakuwa kwenye chati, labda useme wewe AY, Professor J bado wa zamani, lakini anaendelea kutoa tracks na vitu kama hivyo. Kuna zile kwamba anasema ah, huyu bwana amefanikiwa. Na pia upande wa pili pia wanasema kwamba hata sisi tukiwa tunataka kufanya mambo yetu hawatusupport. Inawezekana ikawa FA watu hawakwambii hivi, lakini wacha mimi nikwambie, labda nasema ah, jamaa yule hawezi kukusupport. Kwa mfano labda kuna wengine wanalilia vitu kama haki, imejitokeza sijui mambo ya mirabaha hapa kati, mkatoa zile sababu kwamba bana hatuwezi kukubaliana na hili kwa sababu kuna mambo yako sawa. Wasanii wanachukulia kwamba nyinyi mnawageuka kwa sababu nyinyi mmefanikiwa, so mnawaendea kinyume. Kwa wanasema hata hao wanaosema kwamba sisi tunakula unga na nini na nini wanatugeuka tu kwa sababu wao washafanikiwa.
Kwanza nikwambie kwamba hii ni vita binafsi. Muziki ni biashara ya kibepari, lazima tukubaliane. Kwa hiyo regardless, mahali kokote duniani kuna wasanii wamefanikiwa, kuna wasanii hawajafanikiwa. Dunia ya kwanza kabisa tukiangalia, tukitaka kusema wasanii waliofanikiwa kwenye mziki duniani tutawataja wa Marekani. Lakini wa Marekani kuna kina Bobby Brown unajua.
Kweli kabisa.
Kuna kina Whitney Houston wamekufa kwenye mabafu unajua, na ni walikuwa wakubwa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni biashara ya kibepari, ni jinsi ambavyo wewe unaweza kuimanage biashara yako. Hiyo moja.
Sawa.
Tunachofanya kwa mfano haya mambo ya mirahaba na vitu kama hivyo ni kutengeneza ground platform iwe sawa sawa tu, ili anayetaka kufanya biashara yake na anaweza kuimanage asidhulumiwe, grounds ziwe sawa sawa. Lakini haimaanishi kwamba hata kama mirahaba ili swala litapita, EFM watamlipa Mwana FA kama ambavyo watamlipa AY, kama ambavyo watamlipa Profesa, kama ambavyo watamlipa nani. Kila mtu atalipwa kulingana na urefu wa kamba yake. Mimi ndo mtu wa kwanza miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kukubaliana na swala la mirahaba. Na pia waziri wetu Nape wakati anaingia aliniuliza, bana, mnataka niwafanyie nini? Kitu cha kwanza mimi nilichokitaja ni hiki. Lakini ni kwa sababu kuna vitu nilikuwa sivijui. Na yeye jamaa akasema mimi nawapa hii zawadi ya Christmas. Hivyo kirahisi hivyo. Na kweli wiki iliyofuata jamaa wakaenda wakazindua pale, only to find out kwamba tuna matatizo na kampuni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulivyorudi nyuma, sio kwa sababu tulikuwa hatutaki watu walipwe. Na ukiangalia watu wengi wanaolalamika kwamba wanataka walipwe, mimi nitalipwa zaidi yao. Definitely najua nyimbo zangu zinachezwa zaidi yao kwenye redio.
Yeah.
Kwa hiyo wanachoniambia ni kwamba mimi nakataa hela zangu kuliko ninavyowakatalia wao. Umefahamu? Kwa hiyo tulirudi nyuma kwa sababu tulikuwa tunataka hii iende, tusifike mahali tukajilaumu, kwa sababu hiki kidogo tunachokipata kinaweza kikafika mahali kikakwama kabisa kwa sababu ya swala moja tu hili.
Okay.
Yaani umeona chambo ukataka ukirukie, kumbe ndo unazama moja kwa moja.
Ndio unazama moja kwa moja.
Ndo hicho ambacho zitengenezwe grounds, redio tukubaliane nazo, kila mtu awe happy kwa kufanya biashara.
Sure.
Sisi tunazitegemea redio, redio zinatutegemea sisi. Kwa hiyo tuingie kwenye biashara wakati tunajua nini ambacho tunaenda kukifanya basi.
Sure. Sasa hivi ushindani umekuwa ni mkubwa kweli kweli wa kibiashara. Hasa katikati hapa tumeshuhudia wakati wazee wazima mmeamua kujitutumua sasa kwenye swala la videos, kumetokea swala la videos kuleta utata. Ndugu yangu Ambwene video yake kidogo imekula fagio. Hivi tunaliangaliaje swala hili? What kind of videos do we need sasa? Manake tumesikia na mijadala pia kwamba okay, kuna video tunaziona za kina Fetty Wap, za kina nini, kuna vitu kama ambavyo vinafanana na hivi. Tunahitaji nini sasa? Manake ushindani, okay, muziki wetu sometimes ndio tunapondana, wasanii wenyewe hawatoi video hivi. Tunapiga nini tunahitaji labda kwa wote kwa pamoja turidhishane.
Kwanza TCRA na bodi nyingine zote ambazo zinasimamia yale zile figures ambazo zinakuwa zinasimamia haya maswala, ni lazima zijue kwamba si hatuishi kwenye kisiwa cha pekee yetu. Sisi tunaishi kwenye dunia ambayo tunaona vitu vinavyokwenda.
Yeah.
Hawana namna ya kutu isolate moja kwa moja. Tutajitahidi kwa kadri tunavyoweza kuhakikisha kwamba akina Malika hawakui wakaona hizi video moja kwa moja wakazifanya ni vitu vya kawaida, lakini vile vile hatuwezi kutengeneza video za wamama wamebeba kuni kila siku na vitu kama hivyo, kwa sababu dunia inahama na watu wanasikiliza mziki kwa ajili ya burudani.
Moja kwa moja.
Ile pictorial presentation ya mziki Inahitaji watu waburudike pia. Watu wanataka kuburudika na vocals na mashairi, lakini na kitu ambacho wanakiona wanataka kiwavutie, na lazima tukubaliane kwamba dunia ndio ilipofika, watu wanaenjoy kuona vitu hivyo.
Okay.
Kwa hiyo sisi hatuwezi kujitenga, ni lazima tuende kama ambavyo dunia inakwenda. Tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, tunawaahidi, lakini kuna sehemu tukishindwa itabidi tuvumiliane, waangalie.
Sawa sawa. Sawa sawa. Anyways, bana, kwako msikilizaji, dakika 10 za thamani zimekwisha. Sasa kuna dakika nyingine ambazo hizi za kwako wewe msikilizaji. Kuna swali sindano, ili swali waga linatokea mtaani. Bana, wewe uwe ready kulipokea hilo swali linalotokea mtaani. Lolote ambalo linakuja mbele yako basi ujiandae nalo.
Sawa. Sawa.
Anyway, swali sindano leo liko kama ifuatavyo na FA atalijibu kama ifuatavyo pia.
Naitwa Kaheza kutokea Kijitonyama. Swali langu sindano kwa Mwana FA. Wapenzi wa Bongo Flava tunafahamu ukubwa wa AY na connection alionayo na wasanii wa kimataifa. Kwa nini wewe Mwana FA hutumii fursa hii kufanya collaboration hizi za kimataifa?
Collaborations za kimataifa.
Kitu cha kwanza, sitaki collaboration ya kimataifa kwangu isound kama collaboration ya Kinigeria.
Okay. What's the difference of?
Nafikiri akili za wapenzi wengi wa mziki zinaelekea huko.
Okay.
Na nafikiri ni sijui kama unaweza kukiuka hii, lakini nafikiri ni kosa lenu Jabiri, kwa sababu sio wewe kama in general media kwamba zinaelekezwa.
Ah, kwa nini tena? Yeah. Media.
Unajua mtu mmoja aliniambia kwamba ukitangaza sawa sawa unaweza kuuza hata matakataka. Media zimeelekeza huko, ma DJ wameelekeza huko sana, na tumefika mahali kwamba huu muziki unaabudiwa wa Nigeria, wakati kiukweli ni shit music. So as much as ningetaka kufanya collaboration, siko desperate. Mziki naufanya kwa ajili ya watu wangu hapa. Mi nauza mashairi, lugha nayoitumia na presentation nayoifanya na jinsi ambavyo nataka watu wa relate na mziki wangu ni mazingira yanayonizunguka mimi moja kwa moja. Kwa hiyo kama collaboration zitakuja na zije, ni kweli kabisa kwamba nikitaka kufanya muziki na wasanii wa nje wala sio kitu kigumu kwangu kabisa, lakini sio kitu ambacho nakifikiria sana kwa sababu sio direction ya mziki wangu nayotaka kuipeleka. Nataka kuwafanyia watu wangu hapa, na kama ni biashara ya mziki nitaifanya na watu hapa.
Okay. Bwana, tutarajie nini katika siku za karibuni? Asanteni kwa kuja, bado inaendelea kufanya vizuri na video bado inaendelea pia.
Na sisemi kwamba watu watarajie nini, lakini mziki bado uko mwingi na unakuja. Na huu utakuwa mwaka mzuri, nafikiri utakuwa miongoni mwa miaka ambayo nitakuwa nimedrop mziki mwingi kuliko mingi ambayo imepita hivi karibuni.
Sharifu, asante sana kwa kuja na dua zako ziwe nyingi sana ili kipindi kiwe kizuri zaidi siku za usoni.
Kimeshakuwa kizuri hiki, kimeshakuwa kizuri.
Bwana, basi bwana, kwa ujili wa wimbo wako basi asante kwa kuja. Bwana niachie, asante kwa kuja.
Pamoja.